Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi. Awali ya yote, kwanza kabisa naomba nitoe pongezi nyingi sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hasa katika usimamizi wa sekta hii ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kutoa pongezi nyingi sana kwa Waziri wa Madini ndugu yangu Doto Biteko pamoja na naibu wake Dr. Steven Kiruswa kwa kazi kubwa anayofanya. Vile vile niendelee kutoa pongezi kwa Katibu Mkuu wa wizara hii ndugu yangu Heri, wanafanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na wakuu wa taasisi zote ambazo zinasimamiwa na wizara hii ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba hazidanganyi. Tumeona jinsi gani sekta ya madini inavyozidi kupaa kwa kuongeza pato la taifa kutoka asilimia 4.4 mwaka 2017 mpaka sasa hivi tunaongelea asilimia 9.7. Hii ni hatua kubwa sana, inastahili pongezi na kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya madini tunaweza tukawa na madini yako chini ya ardhi. Na sisi Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 90 ya madini tulionayo hatujayachimba. Na madini yakiendelea kukaa chini, maanake ni kwamba uchumi wake hatutauona katika mchango wa pato la taifa. Nini kifanyike Mheshimiwa Mwenyekiti? Tunaona juhudi kubwa zinazofanyika. Tuombe leo serikali, Wizara ya Fedha, muangalie kwa jicho la kipekee hasa katika hizi wizara ambazo zinazalisha fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wizara ziko hapa nyingi tofauti. Mheshimiwa Rais anatengeneza serikali yake kwa kuunda wizara mbalimbali, lakini tunatambua kabisa kuna wizara za matumizi na tunapongeza mawaziri humu kwa kufanya kazi kubwa ya kutumia. Tunawagongea makofi, wamejenga zahanati, wamejenga madarasa, wamejenga barabara, wamejenga na vitu vingine. Wizara zao zinafanya kazi ya kutumia fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuangalie kipekee wizara zinazokusanya fedha kwa ajili ya matumizi hayo. Na wizara zinazokusanya fedha mojawapo ni hii Wizara ya Madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara zinazokusanya fedha ikiwemo Wizara ya Madini ni lazima tuzipe fedha za kutosha ili zilete fedha zaidi. Haiwezekani tukapata fedha nyingi bila kuinvest fedha kwenye wizara hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo Wizara ya Madini mnaipa bilioni 22 kwa ajili ya maendeleo. Leo tunawapa bilioni 23. Alafu tumewapa lengo la kukusanya trilioni 1.006. Ni lazima tutambue kwamba ni lazima tuingize fedha kwenye miradi ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunawawezesha wachimbaji wadogo wadogo, ili kusudi wachimbaji wadogo wadogo wachimbe kwa tija, wapate fedha wao wenyewe, lakini wapeleke pato kubwa kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wachimbaji wadogo wanaochangia asilimia 40. Tuna wachimbaji wakubwa wanachangia asilimia 60. Wachimbaji wakubwa ni wachache, lakini wanachangia kingi. Hawa leo na kesho mmoja au wawili wakidrop, itatokea sheki kubwa kwenye mchango wa mapato, kwa sababu wanachangia kingi na wako wachache. Kwa hiyo wawili watatu kwa namna moja au nyingine katokea tatizo, mmoja au wawili wakashindwa kuchimba, madhara yake ni makubwa kwenye pato la taifa. Wachimbaji wadogo wanaochangia asilimia 40 ndio walioingiza ajira asilimia 80 ya uchimbaji, na ndio Watanzania wengi wako kule wanachimba. Na hii asilimia 40, Mheshimiwa Mwenyekiti, wawili, watatu, wanne wakashindwa, impact haitaonekana, kwa sababu ni wako wengi, wachache wadogo wadogo wanachangia kingi asilimia 40. Tukiwawezesha, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa tuna hakika ni ajira ya Watanzania, na wakati huo huo ndio watakuwa wazalishaji wakubwa na kuingiza fedha katika pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini kifanyike? Tuendelee kuwapa fedha GST, tuendelee kuwapa fedha STAMICO, wajikite katika uwekezaji wa kufanya utafiti, kwa sababu utafiti ndio njia pekee ya kufanya watu wachimbe kwa uhakika na kuleta pato la taifa. Wakichimba kwa uhakika wachimbaji wadogo, Pato la taifa litaongezeka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivyo basi tunaomba wawezeshwe GST waendelee kuongezewa fedha kwa ajili ya mikakati ya kufanya tafiti mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya kitu kinaitwa resource estimation. Wachimbaji sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatoka nje za nchi na wengine wanatambua kuna dhahabu hapa, lakini dhahabu hiyo hawatambui ipo kwa kiasi gani na wainvest kiasi gani ili waweze kupata kipato. Tukifanya resource estimation vizuri kupitia GST, itakuwa rahisi sisi kupata wawekezaji na watakuja kwa masharti nafuu na watachimba kwa uhakika, kwa sababu tayari utafiti umefanyika. GST leo wamekosa vile vile kibali cha kuajiri kwa ajili ya watafiti, kwa maana ya watumishi wa GST. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, naomba nishauri kwenye sekta ya afya pamoja na sekta ya elimu tulitoa watu wa kujitolea, volunteerism. Watu wa kujitolea wamewezeshwa wakafanya kazi kwenye hizo sekta za afya pamoja na elimu. Niwaombe hata GST ikiwezekana, wako vijana wengi wana hizo taaluma za utafiti, tafuteni fedha wajitolee, waingie kule wafanye kazi ya kujitolea bila kuajiriwa. Hao wafanye, ikitokea nafasi ya kuajiri mnawaajiri hao, waende wakafanye utafiti, watawasaidia wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mengi ya kuongea. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la ufungaji wa migodi. Ufungaji wa migodi huwa unaanza wakati mgodi unaanza. Mpango wa kufunga mgodi pamoja na kulinda mazingira huwa ni mpango unaoanza wakati mgodi unaanza. Leo Mheshimiwa Waziri ametueleza hapa kuna baadhi ya migodi imezuiliwa kufunga kwa sababu hawajafuata taratibu. Niwaombe tu wizara wawe karibu na wale wanaoanzisha migodi, ile migodi mipya. Mnapoanza kuanzisha migodi, wakati huo huo na plani ya kufunga iwepo. Leo ukienda Buzwagi kuna pit kubwa imeshindwa kufunikwa, ni kwa sababu inawezekana kabisa kulikuwa kuna utaratibu umekiukwa toka mwanzo wakati mgodi unaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Liganga na Mchuchuma, nikuombe Mheshimiwa Waziri, leseni ya Liganga na Mchuchuma, mwenzangu alikuwa anazungumza hapa Profesa Manya akaishia njiani. Liganga na Mchuchuma leseni zimetoka mwaka 2016. Tuna chuma kingi zaidi ya tani milioni 150. Tuna mawe, makaa ya mawe zaidi ya tani milioni 400. Zipo zimekaa dormant, hazifanyi kazi yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kama mtu ameshindwa kuchimba, una sheria ya madini, kwa nini usifute hizi leseni? Futa leseni, kwa sababu kutokuchimba kwa madini ya Liganga na Mchuchuma pale, madini ya mawe pamoja na madini ya chuma, anayekosa fedha ni wewe waziri, huingizi kwenye wizara yako. Kwa hiyo mchango wa trilioni 1 mimi na hakika ni mdogo. Kama tutajikita vizuri katika mipango yetu tutapata fedha zaidi. Kesi ya NDC na wale wawekezaji si wa China, acha waendelee na kesi. Wewe futa leseni, mpe STAMICO achimbe, watu waendelee kufanya kazi.
Asante sana Mheshimiwa Nyongo.
Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.